Leo tutazungumza juu ya jambo litakalofanya watu wengi kulala usingizi wa mang'amng'amu. Wengi leo watateseka juu ya vitanda vyao baada ya kusikiliza habari tutakazozisimulia leo. Tafiti zinasema kati ya kila watu wazima watatu, mmoja kati yao ni lazima atakuwa na uoga mkubwa wa nyoka. Leo tutazungumza habari za viumbe nyoka. Moja kati ya kiumbe anayeogopesha na asiyezoeleka kabisa na wanadamu. Nyoka wana tabia nyingi nyingi za ajabu, zingine za kutisha. Ni viumbe ambao kwa namna yoyote ile binadamu angependa kuwa mbali nao. Hawazoeleki nyoka. Lakini leo tutazungumza mambo yatakayokufungua kuhusu habari za nyoka. Nina hakika wengi mko katika ulimwengu ambao haufanani na ukweli. Habari za nyoka watu wengi huzisikia toka katika simulizi za rafiki zao, tena waliosimuliwa na bibi zao, zimepotoka. Wengine wana simulizi kutoka mtaani, maskani, vijiweni, simulizi za uongo. Ukweli halisi juu ya tabia za nyoka na mambo yao ya ajabu na sifa zao nyingi za kushangaza, yote tutayazungumza leo.
The Storybook.
Nyoka ni miongoni mwa viumbe wa kale sana. Nyoka ni miongoni mwa viumbe wa kale sana kuanza kuishi juu ya uso wa dunia. Hadithi za dini zinamtaja nyoka wa bustani ya Eden aliyekuwepo tangu enzi za mwanzo wa maisha ya mwanadamu wa kwanza, Adam na Hawa. Lakini kihistoria, kwa mujibu wa Julius Sitoni ambaye ni msanii wa michoro ya kihistoria ya mambo kale, paleo artist, aliwahi kuandika katika jarida huru la BMC Evolutionary Biology ya kwamba viumbe nyoka walianza kuwepo juu ya uso wa dunia takriban miaka milioni 120 iliyopita. Na tangu miaka ya kale wakitajwa viumbe hatari zaidi duniani na wanaoogopwa sana na binadamu, basi nyoka ni lazima watakaa kileleni katika orodha hiyo. Ziko aina zaidi ya 3600 za nyoka, na kati ya hizo aina 725 ni jamii za nyoka wenye sumu. Na kati ya hizi jamii za nyoka wenye sumu, aina 250 za nyoka hao sumu zao ni hatari zaidi, zenye uwezo wa kumuua binadamu kwa haraka sana anapong'atwa mara moja tu na nyoka hao. Nyoka huzaliana kwa kutaga mayai kama ndege. Lakini wasilolijua watu wengi ni kwamba si nyoka wote ndio huzaliana kwa njia ya mayai. Ukweli ni kwamba asilimia 70 ya nyoka ndiyo huzaliana kwa kutaga mayai. Hii asilimia 70 ya nyoka ambao huzaliana kwa kutaga mayai kitaalamu huitwa oviparous, na asilimia 30 ya nyoka wenyewe huzaa kwa njia ya kawaida. Jamii za nyoka hawa huitwa viviparous. Lakini katika hizi asilimia 30 ya nyoka ambao huzaa kwa kawaida, baadhi yao wanapokuwa na mimba hutengeneza mayai tumboni mwao, na kisha mayai hayo hutotolewa huko huko ndani ya tumbo. Halafu watoto huzaliwa toka tumboni mwa mama zao wakiwa walishatoka ndani ya mayai. Jamii za nyoka hawa kitaalamu huitwa ovoviviparous, na kwa kawaida hawa huwa ni jamii za nyoka ambao wanaishi katika maeneo yenye baridi kali. Hivyo kama wangetaga mayai yao, basi yasingeweza kusurvive baridi kali mpaka mtoto azaliwe. Kwa hivyo mayai yao yangeharibika. Moja kati ya facts zinazoshangaza sana kuhusu nyoka ni kwamba viumbe hawa wa kutisha huwa na uwezo wa kupata mimba bila ya kufanya tendo la kujamiiana. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita asexual reproduction, na kwa kibiolojia kitaalamu, mchakato huu wa nyoka jike kushika mimba mwenyewe bila ya kujamiiana na nyoka dume ni mchakato uitwao parthenogenesis. Na mtoto wa nyoka anapozaliwa, usijidanganye ya kwamba ni mchanga, kwa hivyo unaweza kumshika na kumchezea utakavyo. Sekunde ile ile ambayo mtoto wa nyoka anazaliwa au kutotolewa toka kwenye yai, anakuwa ni hatari sawa kabisa na nyoka wakubwa wa jamii yake. Mtoto wa nyoka anapozaliwa, japo anakuwa mdogo kiumbo, lakini sayansi inathibitisha hata kiwango cha sumu anachoweza kukumwagia anapokugonga ni sawa kabisa na kushambuliwa na nyoka mkubwa. Na pia mtoto wa nyoka anapozaliwa tu, hapo hapo huwa na uwezo wa kuwinda na kujikamatia chakula chake mwenyewe. Na pia huwa na uwezo wa kujilinda na kushambulia maadui wanaotaka kumdhuru. Na kama haufahamu, jua kwamba jamii nyingi za nyoka wanapopata watoto huwa hawahangaiki kuwalea na kuwalinda wala kuwatafutia chakula. Kwa hivyo vitoto vya nyoka huzaliwa vikiwa tayari vikamanda vilivyojitosheleza kwenye kila kitu. Na swala la nyoka hupata watoto wangapi au hutaga mayai mengi kiasi gani lina tofauti kati ya jamii moja ya nyoka na jamii nyingine. Lakini kitu kimoja ambacho nyoka wote wanafanana ni kuwa wingi wa chakula anachokula nyoka ndio huchochea wingi wa watoto atakaopata. Mfano, nyoka waitwao Arafura File wenyewe ndio nyoka ambao hula chakula kidogo zaidi kuliko nyoka wote. Na kwa sababu hiyo nyoka hao nao hutaga yai moja tu kwa mwaka.
The Storybook.
Tangu leo nataka ufahamu kuwa unapomwona nyoka na kumtazama tu macho yake yalivyo, waweza kujua kama nyoka huyo ana sumu au ni jamii ya nyoka wasio na sumu. Jamii nyingi za nyoka ambao macho yao yana kiini chembamba kilichosimama kama mstari, jua ya kwamba huyo ni nyoka mwenye sumu, kuwa na tahadhari zaidi. Ila mara nyingi unapoona nyoka ambao macho yao yana viini vya duara, kwa kiasi kikubwa huyo ni nyoka ambaye atakuwa kwenye kundi la nyoka wasio na sumu. Japo hapa nikupe tahadhari, wako nyoka wa jamii ambazo macho yao yanaweza kukudanganya. Unaweza kumwona ana kiini cha duara, lakini kumbe yuko kwenye jamii ya nyoka wenye sumu kali. Namna nyingine itakayokusaidia kujua kama nyoka aliye mbele yako ni mwenye sumu au la, ni kutokana na kustadi mng'ao wa rangi ya ngozi yake. Idadi kubwa ya jamii za nyoka wenye sumu huwa na rangi za kung'aa zaidi. Kwa hivyo ukimwona nyoka mwenye rangi ya kung'aa zaidi, wala asikuvutie kwa urembo wake. Wengi wa hawa nyoka huwa ni nyoka hatari zaidi wenye sumu kali. Japo zipo aina chache za nyoka wenye rangi za kung'aa, lakini ni nyoka wasio na sumu. Ila hawa ni wachache sana. Watu wengi wamezoea kusikia au kuamini kuwa nyoka wenye sumu ni wale wenye meno mawili marefu yaliyochongoka. Watu wanaamini kuwa meno hayo kazi yake ni kukutoboa pale yanapokung'ata na kisha kutumika kama sindano kukumiminia sumu. Ukweli ni kwamba si lazima kila nyoka mwenye sumu awe na yale meno marefu. Tafiti zinasema katika kila jamii saba za nyoka wenye sumu, jamii moja tu kati ya hizo ndiyo huwa na sifa ya kulazimika kutumia meno yao kukung'ata ili kukumwagia sumu. Kiasi kikubwa cha nyoka wenye sumu wenyewe wala hawana yale meno mawili marefu, bali hukung'ata tu na meno yao ya kawaida mafupi na kisha kukusababishia kidonda cha mchubuko. Halafu baada ya hapo hutema sumu itakayoingia kupitia michubuko waliokusababishia. Hapa ni kujuze lingine kuhusu meno ya nyoka. Nyoka wote meno yao hukaa kwa mtindo wa kujikunja kwa kurudi ndani ya kinywa cha nyoka. Na fahamu kuwa meno ya nyoka hayapo mdomoni mwake kwa ajili ya kutafunia chakula, bali kazi yake ni kushikilia mnyama anayemezwa na nyoka asiweze kujivuta kujitoa mdomoni mwa nyoka. Na hii ndiyo sababu Mungu kawapa nyoka meno yaliyokaa kwa kujikunja kuelekea ndani ya mdomo wa nyoka. Hivyo kadri utakavyotaka kujitoa, meno yake yatakushikilia kama msumeno kukurudisha ndani. Fact nyingine ya kushangaza, wengi hawajui kuwa nyoka wote ni viziwi.
Yaani hawana uwezo wa kusikia sauti. Nyoka hulaza chini miili yao kwa kujishikilia vizuri juu ya uso wa ardhi, na kwa kutumia miili yao, hasa sehemu za taya za midomo yao, wataweza kuhisi mitetemo ya juu ya ardhi, mfano mitetemo ya kishindo cha hatua zako unapokuwa unatembea kumkaribia. Kwa hivyo nyoka ni viziwi. Unapotembea kumkaribia wala hatosikia kelele za hatua zako ama unavyokanyaga majani makavu, bali nyoka atahisi vishindo vya hatua zako toka kwenye mitetemo ya ardhi wakati unamkaribia. Kwa hivyo nyoka ni viziwi, ila husikia vitu kwa njia ya kuhisi mitetemo ama vibrations zitokanazo na vishindo vya vitu vitembeavyo juu ya uso wa dunia. Hapa tumshukuru Mungu kwa kutuhurumia, maana kama nyoka wangekuwa wanasikia, basi wangekuwa ni viumbe hatari zaidi. Na japo nyoka wana macho, lakini nyoka wengi huwa hawana uwezo wa kuona vizuri hata panapokuwa mchana kukiwa na mwanga wa kutosha. Hivyo nyoka ili kujua vizuri alipo mwanadamu au mnyama au kitu chochote, hutumia kishimo kidogo kilicho kati ya mdomo wake. Hutumia kishimo hiko kusoma joto la mazingira yaliyowazunguka au joto la kiumbe kilicho karibu yake. Na hii hasa hasa ni kwa nyoka wakubwa. Kwa hivyo hutumia hivi vishimo kuweza kuhisi joto la uwepo wa kiumbe anachokiwinda au kugundua ukaribu uliopo kiumbe hiko. Sehemu hiyo ya mdomo wa nyoka kitaalamu huitwa labial pits ama lip pits. Nyoka ni viziwi na wengi wao hawaoni vizuri, na kama haitoshi, nyoka wengi pia hawana pua za kunusa. Najua kuwa nyoka huwa na zile tundu kwa ajili ya kuvutia hewa ama kupumua, lakini tundu hizo sio pua zinazoweza kuwasaidia kunusa harufu. Ajabu ni kwamba nyoka hunusa kwa kupata harufu kwa kutumia ulimi. Unapomwona nyoka anachezesha ulimi wake kwa kuutoatoa nje, jua ya kwamba huwa anautoa ulimi wake ili kuokota chemical molecules zilizopo kwenye hewa, kisha anaingiza ndani ulimi na kuugusisha ulimi wake katika sehemu ya juu ya kinywa chake ambako kuna kiungo kiitwacho Jacobson's organ. Hapo ndipo utambuzi wa harufu unafanyika. Japokuwa nyoka mwenyewe hanusi kwa kutumia pua, lakini ajabu ni kuwa nyoka ananusa kwa mfumo wa stereo. Yaani nyoka anapoipata harufu huweza kujua kwa uhakika kabisa na kwa uharaka zaidi ya mwanadamu harufu hiyo inatokea upande gani. Yaani binadamu anapopita mahali anaweza kusikia harufu mbaya, lakini asijue kitu kinachotoa harufu hiyo, mfano kama ni mzoga uko kutokea upande gani. Au waweza kusikia harufu ya chakula lakini usijue inatokea nyumba iliyoko kulia ama kushoto. Hii ni tofauti kwa nyoka. Yeye akisikia harufu hapo hapo huweza kutambua harufu hiyo inatoka uelekeo gani tokea pale alipo yeye.
The Storybook.
Nyoka ametofautiana sana na wanadamu. Wakati binadamu wenye uwezo wamezoea kula angalau mara tatu kwa siku, nyoka kwao ni tofauti. Wenyewe sio lazima kula kwa kufuata ratiba, isipokuwa tu hulazimika kula pale wanaposikia njaa. Japo kulingana na aina na jamii zao, nyoka hutofautiana kiasi na idadi ya milo yao. Nyoka wengine hula mpaka mara tatu kwa siku, wakati wengine hula mlo mmoja tu kwa mwezi mzima. Na panapokuwa na uhaba wa chakula, nyoka wana uwezo wa ajabu wa kupunguza spidi ya mmeng'enyo wa chakula kiasi kwamba chakula alichokula kitakaa tumboni mwake kwa muda mrefu zaidi na kumfanya asiteseke na njaa ama asishikwe na njaa kwa haraka. Watafiti wa mambo ya nyoka wanasema nyoka wana uwezo wa kupunguza spidi ya mmeng'enyo wao wa chakula kwa 70%. Na mfumo wa digestion wa nyoka, yaani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa nyoka, unaweza kumeng'enya na kusaga kila kitu cha kiumbe kilichomezwa na nyoka, isipokuwa tu nywele au manyoya ya mnyama na kucha zake. Yaani kwa maana rahisi, nyoka akikumeza Utayeyuka na kupotelea tumboni mwake, isipokuwa zitabaki nywele na kucha zako tu ambazo zitatoka kwa njia ya haja. Na nyoka anapommeza mnyama hushiba na kutulia mahali pamoja, mwili wake ukiwa mzito kutokana na chakula kikubwa alichokula. Kwa maana facts zinasema nyoka wana uwezo wa kumeza kitu ambacho ni kikubwa mara tatu ya miili yao. Kwa mahesabu ya kisayansi wanasema nyoka wana uwezo wa kumeza kitu ambacho ni kikubwa kwa asilimia 75 mpaka asilimia 100 zaidi ya miili yao. Lakini pia nyoka anapomeza kitu kikubwa, hivyo hukaa na kutulia akiwa mzito na anaweza asile tena kwa mwezi mzima. Lakini ajabu ni kwamba nyoka anapokuwa kwenye hali hiyo, ikitokea hatari ya kumtisha, mfano msitu ukaanza kuungua kwa moto, basi nyoka huwa na uwezo wa ajabu wa kutema kile chakula chote alichokimeza na kisha hubaki mwepesi kabisa ili aweze kukimbia kuikwepa hatari. Binadamu ukila chakula huwezi kuamua kwa makusudi yako kukirudisha na kukitema. Kwa mnyama nyoka hilo linawezekana kabisa. Na maajabu mengine ya nyoka kwenye ulaji wake ni kwamba baadhi ya nyoka wana uwezo wa kukaa mpaka miaka 2 bila ya kula chakula chochote na wakabaki wakiwa hai. Katika ukurasa wa Science Daily, mtafiti mmoja aitwaye McHugh alichunguza aina tatu za nyoka: the ball python, the rat snake na the western diamondback rattlesnake, utafiti ulioitwa How Snakes Survive Starvation. Na ikagundulika nyoka wana uwezo wa kukaa mpaka miaka 2 bila ya kula na wakabaki wakiwa hai. Na pia kwa wakati huo nyoka huyo bado atakuwa anaendelea kukua kama kawaida. Binadamu anapokuwa, ngozi yake huvutika na kuendana na ukuaji wa mwili wake. Lakini kwa nyoka ni tofauti. Ngozi yake huwa haina uwezo wa kujitanua ama kuvutika kuendana na ukuaji wa mwili wake. Kwa hivyo, kadri nyoka anavyokuwa hulazimika kuvua ngozi yake ya zamani. Kwa wastani, ndani ya mwaka mmoja, nyoka hujibadilisha ngozi au kujivua gamba kati ya mara 3 mpaka 6. Kitaalamu, jambo hili huitwa ecdysis. Na nyoka anapojivua ngozi, ndani yake tayari anakuwa ameshajitengenezea ngozi nyingine mpya. Najua utakuwa umeshawahi kusikia ya kwamba nyoka ni cold-blooded, yaani ni miongoni mwa wanyama wenye damu za baridi. Kitaalamu husemwa nyoka ni ectotherms. Miili yao huwa haina uwezo wa kujitengenezea joto lake, bali hutegemea mazingira yaliyowazunguka kwenye kupata joto. Ndiyo maana ukilala porini ni rahisi kuamka na kukuta nyoka kaja kujibanza kando yako kutafuta joto. Nyoka hupenda kulala juu ya miamba sababu miamba hushika joto la jua. Kwa hivyo huwasaidia nyoka kupata joto pia. Na kwenye maeneo yenye baridi kama vile Ulaya, inapofika msimu wa baridi, nyoka huweza kujihibernate, yaani kulala usingizi wa muda mrefu mno kwa miezi kadhaa mpaka msimu huo wa baridi upite kabisa. Huwa wanalala kama wamekufa, na msimu wa baridi ukipita, basi huamka tena na kuendelea na maisha yao. Hii ni miongoni mwa tabia za ajabu za kushangaza za nyoka. Lakini ikiwa baridi itakuwa kali kiasi cha kushuka chini ya sentigrade 10, hapo nyoka hushindwa kuendelea kuishi.
The Storybook.
Leo mmejifunza mengi juu ya tabia za nyoka, lakini ni tabia za jumla, tabia zilizoeleza nyoka kwa ujumla wao. Itanilazimu kufanya simulizi itakayotafsiri tabia za nyoka kwa makundi makundi. Kila nyoka, mfano Black Mamba, sifa na tabia zake. Pia tutazungumza juu ya nyoka wengine kama chatu ama wale waitwao rattlesnake na wengineo. Tutawazungumza kila mmoja Hatari aliyonayo na vitu vyake vya ajabu. Wanasayansi wamewaweka nyoka kwenye makundi mawili ya orodha: nyoka walio hatari zaidi, kisha wakatengeneza orodha nyingine, nyoka wenye sumu kali zaidi. Hao wote tutawazungumza mara nyingine tutakapokutana, na kuhakikishia hii usijiandae kuikosa. Itakuwa ni moja kati ya simulizi zitakazokuacha mdomo wazi. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April. Asante.
The Storybook.
Oh yeah, dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Wapo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Better look classic, smart and fabulous.